Safari ya zaidi ya masaa 3 inatufikisha katika kijiji cha Mrovesa, eneo la Samburu. Tunakumbana na uhalisia wa mambo, makali ya njaa yanayosokota matumbo, nyuso za wenyeji zikionekana kukosa matumaini.
Bila kula tutakumaliza kama siku 2.
Kumekucha, mimi mwenyewe hata bado sijakula kitu chochote.
Kwa takriban miaka 2 eneo la Samburu Chengoni halijabahatika kupata mvua, takriban wakaazi 30,000 wakijipata katika hatari ya kuangamia.
Shida ya maji ya kunywa sisi kama binadamu, ng'ombe pia maji ni shida, manyasi hakuna.
Kila unapotia guu katika kijiji hiki unakumbana na mzoga, mizoga yenyewe ikiwa ya ng'ombe walioshindwa kuhimili makali ya ukame, idadi ya walioangamia ikifika 300.
Tutaenda kwa maji, zikunywa maji, zikirudi zinaanguka mule njiani, ukifuata inakufa mponja.
Ukosefu wa maji ukiwa lazimu kutafuta bidhaa hiyo muhimu kwa zaidi ya kilomita 30, ambapo mtungi mmoja wa maji wananunua kwa shilingi 50. Kuoga na usafi ni ndoto.
Kukaa kama miezi 3 na sioge.
Kama mimi vile nanyonyesha mtoto wangu, yanavyoona matiti kama ni machafu, si hata pata afya nzuri.
Wanaume wakitoroka maboma yao na kuachia kina mama majukumu ya ulezi kutokana na makali ya njaa, hofu ya mkurupuko wa magonjwa ukijitokeza, baadhi ya wenyeji wakidai wao hula mizoga ya ng'ombe. Kwa mujibu wa Martin Mwaro, katibu wa kaunti ya Kwale, kwa sasa misaada haijaanza kusambazwa kwa waathiriwa. Ni karibia siku 3 ambapo wenyeji katika boma hili bado hawajakula chochote na wala hawana matumaini ya kula lolote kutokana na makali ya ukame katika eneo hili.